Tumungoje. Sasa wewe kuwa ready for the surprise.
Wewe umpigie sasa kuje.
Eh,
Tumwaika mambo yake hapo sasa polepole tu.
eh.
Tuone vile itakuwa. No babe,
Uliniletea mfanyikazi ama uliniletea bibi mwenzangu?
si, hebu calm down, calm down tuongee, calm down tuongee sana.
Ha? Hapana. We, ulikuja kufanya kazi ama ulikuja kufanya nini?
Uliza bwanako maswali.
Ulikuja kufanya?
Relax, relax, relax babe.
Ni ukweli mna date?
Relax please.
Eh? Uliniambia unaniletea
Tumejuana naye kuanzia kitambo.
Eh?
mfanyikazi. Kwa hivyo huyu alikuwanga bibi yako before?
Tumejuana naye kuanzia kitambo.
Ni mfanyikazi, ni mfanyikazi.
Alikuwa bibi before? Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Ai, msichapane. Eh?
Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Sema ukweli.
Ulikuwa unaniletea bibi.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya guys man. So guys, leo mkituona bana, nimeona kuna gari hapa hivi na nikaitwa nikasema kuna mtu anataka kusurpriseiwa, so mimi nikakuja na bro, though nimefika late manze, pole sawa.
Haina wasi bro.
Eh.
Leo hadi I think nimejaa na furaha tele sana. 'Cause leo nataka ni surprise mtu wangu ambayo nampenda.
Sasa ukisema mtu unampenda tunataka tujue ni nani.
So
Unajua umepata mwingine ama mtu unampenda ni nani? Kuna mwenye mko naye saizi ama ni nani?
no, no, no.
Eh.
Mwenye nampenda ni mmoja tu, Lilian mwenyewe.
Eh.
Ndio nataka at least akuje. Ni msurprise na aka kagari, although najua apendangi vitu ndogo ndogo, but according to mfuko hii ndio nimepata. So nataka tu tumtafute awe asikuwe na kazi mingi. Vile niliona aliumia sana, hawezi kuwa ati anatembea akienda job ama akipanda mathree. So nataka awe akitumia hii for the time being, tukitafuta ingine.
Sasa wacha nikuulize swali. Unasema kwamba umenunua gari na hii pesa umenunua gari umetoa wapi? Na unajua pia tuliona zile story venye zilikuwa hamkuwa na do nini na nini. So na hii umetoa wapi?
Vile tu madhe aliongea, unajua hata madhe yenyewe ana fight sana turudiane na Lilian 'cause anajua Lilian very well. So pesa yenye vile aliuza shamba, kuna pesa yenye ilibaki after tukishalipa bili zote za Lilian. So hiyo ndio yenye ilibaki, yeye mwenyewe akanielezea nichukue hako kado nitafute vile nitarudi rudisha Lilian kwa maisha yangu. So niliona the best way ni kumsurprise na hii gari nione kama atakubali turudiane tena. Yeah.
Oh, namuona gari iko sawa. Yeah. Na director, sijui kama unaona gari ya kijana yetu hapa Ken. Anasema anataka kusurprise bibi yake ambaye anampenda bro. Hii ulienda ukanunua, umeimport ama ulienda?
Hii si mpya vile but iko tu sawa.
Eh. Eh.
Haijakaa sana pia.
Eh.
Ni hizi tu za tuseme tu ni second hand juu kuna mwenye alikuwa ashaitumia tumia naye ikachukuliwa na watu wa insurance.
Eh.
So nimenunua from insurance direct. Yeah.
Oh, na nimeona uko na maua hapa ndani. Na ile maua sasa unataka kupea nani bro? Unataka kumsurprise nayo ama?
Hiyo sasa ni ya kubembeleza toto bana.
Hebu
Hii ni unabembeleza kadem kanini kakue sawa. Unajua wasichana ni watu funny sana, wakiona vitu kama hizi ndio itawaingiza box haraka sasa.
Eh. Eh.
Nataka sasa ingie box bana, at least nirudi maisha ya kawaida ba.
So nimeona bro unampenda sana.
Mimi yeah.
Na unajua sasa msamaha alisema mpe time kwanza, but sasa unaona wewe unaharakisha vitu. Umeenda mpaka umenunua gari, pesa ya shamba yenye ilibaki bro, eh?
Unajua chuma ugongo ikiwa moto.
Eh.
So ukimpea time maybe mwingine pia atakama across aanze kumdanganya danganya na tu uongo uongo hapo. So nataka tu ni keep busy ndio hiyo kitu impewe wazo mingi sana. Asikuwe na free time ya kulala. Afikirie tu mbona Ken hivi hivi. That's why I want to be there daily. Sitaki kukosa kumuona daily. Najua atakubali. Yeah.
Uko sure bro? Na umempigia simu wewe mwenyewe, umempigia? Director, sunguka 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 tuone gari ya kijana hapa kama iko sawa kila kitu.
Unajua mimi vile
Umempigia simu wewe mwenyewe?
mimi vile tuliachana na yeye hatujai ongea, and that's why nimekutafuta. Juu najua wewe naye hata ukimpigia ata receive call ndio akuje tuone kama itaingia box. Because saa hii by the hatuna any communication na yeye. Yeah.
Na sasa venye ulinunua hii gari bro, mama yako amejua ama bado hajajua? Amejua umekuja kusurprise Lilian ama bado?
No, madhe ye kitu aliniambia ni hiyo pesa amenipea nitumie nitafute njia ya kurudisha Lilian. So yeye hataki kujua njia yenye nitatumia. So hii ni decision yangu kuchukua gari Nione kaa ataingia box. Yeah.
Sasa ndio umetumia hiyo pesa ya shamba imeisha, si ndio? Sasa pesa ya mafuta itatoka wapi?
Bado tutapata kazi. Tuko na imani kubwa sana kwamba kazi itapatikana. Na kazi ikipatikana kila kitu itakuwa sawa. Ya pili, Lilian pia baada ya pale akipona tu ataanza kazi zake. Juu ni mwanamke hardworking na anajua kutafuta kazi pia. Once tu amepona akikubali turudiane, maisha itakuwa tu sawa vile tulikuwa. Yeah.
Na sasa wewe mwenyewe nini ndio hii Lilian yako nayo sana bro, unampendea sana, unamtaka tena kwa maisha yako sana, nini hiyo yenye?
Unajua bro, vile tu nilisema kwanza maisha na a different lady is not a easy thing. Unajua ukianzanga marriage na mtu, most of time men wanaendanga lost because unapata lazima ubembeleze mtoto akue sasa amekubali unaweza mtreat. So napiga hesabu sahii nianze kutafuta msichana mwingine tena nianze kumbembeleza hivyo. Yet Lilian pia ako pale na ako na mtoto wangu. Naona hiyo kitu haingiani. Moso mambo ya huyo mtoto ndio inafanya sana nishughulike. Njia gani yenye nitatumia nirudi kwa Lilian. Hiyo vitu inanipea stress sana juu sitaki kuacha ule mtoto pale. So nataka tu tuongee na Lilian turudiane. Nimejaribu kukuwa na two dames but haingiani. Haingiani kabisa.
Umejaribu kwanza dem haingiani kabisa.
Nimejaribu kukuwa na turembo hivi. Tunajaribu kakaa kidogo but nilikuwa nizazoeana tu na Lilian. Yeah, niseme tu hivyo. Nilikuwa nizazoeana tu na Lilian. Siwezi kuwa na dem mwingine tena apart from Lilian.
Naona uko na key. Bro, Director bana, jamaa amejituma sana na amenunua kagari yenyewe, mapenzi nasumbua watu bana, unaona?
Hiyo sasa.
Yeah, so ni acha tuone kama Lilian akikuja atakubali gift, atakusamee nayo ama sijui itakuwa namna gani. Yeah, so unajua mimi sina lingine la kusema. So nitambembeleza akuje then utamsurprise nayo.
So ni wewe mpigie tu tuone kama atakaa.
Key ndio hii.
Surprise zake. Tuone kama atakubali bana. Mi ombi langu ni akubali tu. Turudiane.
Hiyo ndio ombi yako kabisa.
Hiyo ndio ombi langu, ndio tarajio langu saa hii hata
Sasa ukimpea gari ata drive aje? Juu mkono ameumia bado na niliona hajapona.
For now
Ama wewe ndio utakuwa unamdrive akikukubali.
Akikubali sasa si mimi nitakuwa driver tu. Sasa lazima nichunge mali tena. Sasa mimi ndio nitakuwa nambeba. Cause place alikuwa anafanya kazi pia hakuwa anafanya ile kazi hard sana. I think hata masiku zake za kukaa kwa nyumba inaelekea kuisha. So nitakuwa nampeleka job namrudisha hivyo hivyo tu. Yeah.
Sasa bro, mbona si mungekuja na mamako msurprise na yeye mkiwa na yeye?
Madhe kuna vile ako busy, alafu vile tu ulisikia madhe alisema vizuri, hii ni kati yangu na Lilian. Yeye hayuko hapo. So kumleta hapa sikuwa nimeona kama iko na hoja sana. Ni mimi tu nikuje niongee na Lilian vile tulipatana wawili.
Haya basi poa, so wacha tutafute Lilian na acha nimlete hapa hivi manze. Na guys, hapa ni tuko hapa ni Greenspan Mall, si ndio?
Yeah, hii ni Greenspan Mall.
Yeah. So hapa ndio tuko na huyu jamaa ndiye alisema bro, kuna kagari nimeleta kuja hapa hivi mahali kuna space vizuri hivi, nikwambie kitu bana, uniitie Lilian ni msurprise manze, alafu tuone venye mambo itakuwa. So nitaenda huko kando kwanza saa hizi nipige Lilian simu, kama atakubali akuje ni sawa. Unajua bro, msamaha huwezi lazimisha mtu akusamee kama hataki, unaona. Alafu pia si mademu wote wako materialistic. Unajua unaweza msurprise naye akwambie bado mimi sikutaki. So but let's hope for the best. Ndio umejitahidi manzi, umenunua gari, hiyo pesa ya shamba yenye ilibaki bro. But sasa mimi ninge hiyo pesa bro, si ungeenda uweka hata busy mahali, but ni sawa tu venye uliamua umsurprise nayo kama atakubali, si ndio? Wewe unataka kutumia njia zozote tu bora Lilian arudi kwa maisha yako.
Yeah.
Haya basi poa.
Sawa sawa.
Yeah. So guys, manze stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Alafu tuone venye itakuwa manze. So wacha tungoje Lilian tusikie atasemaje ama mambo itakuwa namna gani manze. Yeah. So bro, pia tusipate uko na mtu mwingine tena mambo yaanze kuharibika. Sawa?
Yeah, sawa sawa.
Haya poa. So naona gari iko fit. Director tena waonyeshe mara ya mwisho. Yeah. Ndio kwa gari bro. Sitaki nikuulize bei ulinunua ngapi. Sitaki kudisclose, hiyo ni mambo yako, si ndio?
Ah, hiyo sasa ni secret yangu hiyo. Hiyo.
Haya basi poa bro. Haya.
Fresh.
Haya.
Acha tumungoje. Sasa wewe kuwa ready for the surprise.
Umpigie sasa kuje. Mwaika mambo yake hapo sasa polepole tu. Tuone vile itakuwa.
Haya basi poa. Haya.
Fresh.